Kwa online transaction.
Mm.
Kuna pre-deposit account ipo pale, una deposit labda kwa mwezi nataka nitumie 100,000 kwenye usafiri, unajibajetia, unaideposit, ukideposit kila unavyo request, ukimaliza unakata tu from direct online.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Pia tumeenda further, tumeenda mbali zaidi kwamba sisi hatudeal tu na kusafirisha watu.
Mhm.
Huduma yetu kuu ni kusafirisha mizigo na parcel. Huduma kuu ya shirika. Mizigo, parcel, barua or anything. Kwa hiyo katika hii app pia, katika hii huduma yetu pia tumeweza kuintegrate pia na huo mfumo wa kusafirisha mizigo. Kwamba unaweza ukawa umekaa nyumbani, una mzigo wako labda tuseme mjini kati, una request, unaandika bana, mimi nataka ni receive mzigo kutoka wapi?
Mhm. Mm.
Kutoka mjini kati. Unaweka details za hilo duka na maelekezo unaompa nani, mtu wa pikipiki au mtu wa usafirishaji, yeye ataenda atachukua mzigo, atakuletea mpaka mlangoni kwako.
Mm. Mm.
Yes.
Mm. Mmeiita taksi mtandaoni, kuna ni taksi peke yake ama pikipiki pia zipo, bajaji pia zipo kwenye hiyo huduma?
Sio kwamba inaitwa taxi mtandaoni, inaitwa Swiftpack, ila ipo katika category ya taxi mtandaoni.
Ah, okay. Ah, taksi mtandaoni, okay.
Na hiyo huduma mnafanya wenyewe,
Yes.
shirika la posta?
Yes.
Hiyo ni katika ile tunasema kwamba mashirika ya umma yatakiwa wabunifu. Kwa hiyo ubunifu umeuona.
Yes.
Of course nimeuona. Sababu nilikuwa na shida moja, unajua kwamba inaweza ikatokea pengine labda nimetoa detail kwa mtu ambaye sio sahihi, akaenda akachukua mzigo na mwisho wa siku akatokomea pasipojulikana.
Mm.
Ndio maana nikauliza swali kwamba hizi shughuli wanazifanya wao shirika la posta?
Kufanya kama nimekuelewa vizuri, kufanya ukisema tunafanya wenyewe ni kwamba tuna facilitate kukuunganisha wewe na msafirishaji.
Yes.
Yes, kwamba sisi kuna app ya driver na kuna app ya mteja.
Mm.
Driver atajisajili, ataweka details zote ambazo tumeziweka.
Mm.
Kuna mambo mengi ya kuweka, kuna vetting kubwa inafanyika ya kuhakikishia usalama wa abiria na mizigo yake.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe mpaka una qualify kuwa dereva wa Swiftpack, kuna mambo mengi umeyapitia, tumevet, tumeona kwamba wewe unafaa kufanya kazi na sisi.
Kwa kuna ajira tena mnatoa.
Tunatoa fursa kwa madereva wa sasa.
Fursa pia kwa madereva hiyo. Mm.
Alafu kitu kingine ambacho kiko tofauti na wengine na biashara nyingine za mtandaoni za taxi, sisi tunafanya hadi rentals.
Mm. Mm.
Ukitaka rental, kama una shughuli, una kigodoro, una harusi, una nini, una nini, mabasi, nini, category zote zipo. Utaandika nataka nikodi basi kwa muda gani, utaclick, utaonyeshwa price, basi litakuja, litachukua, litakupeleka popote, hivyo.
Mm. Mm.
Na pia tunaenda mbali, mizigo sio tu hizi parcel kama wengine wanavyofanya. Unajua biashara nyingine wanafanya kwa mizigo midogo, sisi hadi malori tunashirikiana nayo.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo hata mizigo mikubwa, una kitu umenunua mjini kati vya ujenzi, unataka upeleke sehemu fulani, Town Heights zipo, unapeleka.
Mm. Kwa madereva favor ipi ambayo mmewapa?
Kwanza kipaumbele kikubwa tulichokitoa ni kipato.
Mm.
Yaani watapata kipato kikubwa zaidi ya kufanya kazi na watu wengine.
Mm.
Watu wengine wanacharge hadi 30% kwamba utafanya then hela tutagawana kwa kiasi fulani.
Mm. Mm.
Lakini sisi tunafanya 15%.
Mm.
Yaani asilimia 15 itakuja kwetu, then the rest inabaki kwako, asilimia 85.
Mm. Mm.
That's one. Pili, ukishaingia mpaka tumekuveti hivyo, inamaanisha hata polisi akikusimamisha ni kwamba uko sahihi. Yaani una kila kitu kilichohitajika.
Mm.
Unajua sometimes kosa sio tu la kusimamishwa na mapolisi au mapolisi wenyewe, kosa linakuja kwa wenyewe madereva.
Mm. Mm.
So mpaka umekuja kwetu tumeangalia bima, tumeangalia kila kitu unacho, then tunakuruhusu uweze kwenda kufanya kazi.
Mm. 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 Sasa tukirudi
Ndio tunasema namba yako ya simu ndio boksi lako. Tuna lile la kufungua ni physical.
Mm.
Hii tunaita visual box.
Mm.
Kwa maana ya kwamba unakuja tunakusajili kupitia namba yako ya simu. Hii ndio inatambulika kama na box la namba, yes.
Mhm. Box lako. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo unapokuja kujisajili pale, ukiandika namba yako ya simu, ina maana namba yako ya simu itakuwa ndio inakunotify kuhusiana na barua yako itakayokuwa imetumwa.
Mm.
Katika njia mbili. Kuna huduma inaitwa register, afu na nyingine inaitwa EMS. Baada ya kuandika boxi labda 30, ndo unaandika namba yako ya simu pale, unaandika VB namba yako ya simu. Ukiweka ile, ina maana kila barua yako inapopita kila sehemu lazima kwamba imetoka da inakunotify.
Imefika nanili Dodoma, inakunotify.
Mm.
Baada ya hapo tunakupigia simu kwamba barua yako imefika kwenye sanduku lako namba fulani fulani.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa itakuwa ni namba ya simu.
Mm.
Uko wapi tukuletee?
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Hali ni kubwa.
Na hilo ni boksi, tunasema box la kijanja kwa hao watoto waliosema mwaka wa 2000, tunaita ni box la kijanja kwa maana ya kwamba sasa tutaachana na ngoja niende posta nikafungue afu then nije nikachukue barua.
Mm. Kabisa. Wa 2000. Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia ni box ambalo lina gharama nafuu ambayo kila mtu anaweza kulimudu.
Ambalo ni kuna tofauti, kwa hiyo kuna tofauti ya malipo.
Yeah.
Hii utalipia kivyake na ile sanduku la posta unalipia kivyake.
Yeah. Yeah, ni maboksi mawili tofauti.
Kwa hiyo hii inakuwa inakusaidia kupata zile taarifa za sanduku lako la barua ambalo liko pale.
Yeah.
Inawezekana uko busy, kwa hiyo hii ndio inakusaidia kukupa wewe taarifa. Nadhani umeelewa MJ.
Nimeelewa vizuri. Yaani wakati unamiliki hilo box, hii pia itakwenda kusaidia kujua mambo mengine yanakutegemea.
Mm. Mm. Yes, nadhani hii inaenda kutoa ule ugumu ambao tulikuwa tunao, yani kwamba barua ikija una paka utoke ukaifate uende, yani unajua kuna ule unaona kuna uzito fulani ambao ulikuwepo.
Niende posta ya
Kwa hiyo hii itakuja inarahisisha kiukweli.
Alafu wakati mwingine unakuwa hujui mwenyekiti, yaani kwamba imefika au haijafika.
Mm. Hujajua, yes, imefika au haijafika. Yeah.
Yaani unaenda kwa kuotea.
Mm. Mm.
Na pia faida nyingine ya hii ni kwamba physical box uko Dodoma, sanduku liko Dodoma.
Mm.
Ili sanduku unaama ni unaingia tu, kuna application ya Posta Kiganjani.
Mm.
Mm.
Ndio unaweza ukaingia kama hutaki kuja pale posta kujisajili, unaweza ukaingia application ya Posta Kiganjani, unaidownload, iko pia App Store na Play Store, unaidownload, unajisajili, utaona sasa huduma, labda physical box unataka ufungue, utafungua, utalipia kila
Mm. Unaweza ukafungua pia.
Mm.
kitu, kila kitu na ukaloketiwa vizuri tu.
Mm. Mm.
Wewe utakuja tu pale posta ukipata muda kukamilisha usajili ambao ni zile detail kama picha na nani.
Mm. Mm.
Na pia kwenye virtual box hivyo hivyo unafungua tena virtual box haihitaji picha or anything, ni la kidigitali, so hata taarifa zako zinakaa huko huko
Mm. Mm.
Mm.
kwenye nani digital platform.
Mm.
Kwa hiyo unafungua, unalipia na kila kitu, unapata namba yako ya simu ndio sanduku lako.
Mm.
Ah, okay.
Ukishapata hivyo unaweza ukabadilisha mkoa.
Mm.
Kwa mfano, ili physical box ukiwa Dodoma ukahama ukaenda Mwanza, utahitaji ufungue la Mwanza kwa sababu si ni physical, lazima uende ufungue.
Mm.
Mm. Mm.
Lakini ili virtual box ukihama unaama nalo.
Mm. Mm.
Ndio hilo naambiwa wewe ama popote, nenda popote, sisi tutakufikia.
Mm.
Yes.
Sawa sawa. Kiukweli ni mambo mazuri kutoka shirika la Posta Tanzania. Kwa kumaliza malizia kulingana na time yetu hapa, tuwakumbushe.
Tunapenda kuwakumbusha wateja wetu kwamba kipindi cha kulipia masanduku sasa kimefika, ambao huwa tunalipia Januari to March, kwamba kufika mwisho tarehe 31 mwezi wa 3 itakuwa ni mwisho wa kulipia. Hivyo wanaweza wakapata shida ya kusitishiwa huduma, ambapo sisi hatupendi kusitisha kwa wateja. Kwa hiyo tunawasihi wateja wetu ndani ya muda huu wajitahidi kulipia masanduku yao. Yeah.
Sawa sawa. Tumeshavalisha wanafunzi 120 kutokea wilaya hii ya Dodoma mjini, lakini Jumaa hii tunaenda wilaya mbili za Chamwino na Kongwa. Sasa mkiwa kama wadau pia, najua kuna maafisa masoko wa baadaye ambao sasa hivi ndio wako shule wanasoma, ili kuweza kuwafanya na wenyewe waweze kufikia zile ndoto zao, lazima na wenyewe pia wajisikie vizuri wakiwa na uniform ambazo ziko katika hali nzuri. Kwa hiyo mkiwa kama wadau wetu, tatusaidia kuwavalisha wanafunzi wangapi? Mwanafunzi mmoja anavalishwa kwa shilingi 15,000 tu.
Okay. Ni wanafunzi mchanganyiko wote ni sawa?
Wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 ndio ambao tuko nao wenye uhitaji.
Okay. Okay. Tukiwa kama wadau ambao tumekuja surprise. Kwa sababu
Ambush kubwa hii.
ya hatujawa notified, lakini tunaahidi kushiriki kwa baada ya kuungana na management yetu na kujadili hili, kwa sababu hatukuwa aware, ili tuje na majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo tutashiriki, lakini itabidi twende tukaungane na management ya mkoa ili tujue tuna facilitate kiasi gani kwenye hili.
Sawa, ukiwa sasa kama dada Furaha, wewe kama wewe binafsi, ukiwa kama mama, Najua pia una ndugu zako wa kike, watoto wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine unatamani waweze kufikia malengo yao.
Yeah.
Sasa wewe ukiwa kama Furaha, utatuchangia wanafunzi wangapi?
Mimi kwa leo nitakuchangia wanafunzi wawili.
Piga makofi kijana.
Shukrani sana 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 sana.
Asante sana. Watoto wawili watavalishwa na Furaha Msafiri, msimamizi wa huduma za posta kutokea shirika la posta hapa kanda ya Dodoma. Kaka Kelvin, mulika 30,000 hapa.
Kaniki, mulika mulika mulika. Kitu kinatoka
Ehe, kaka Kelvin.
Mimi nisiende mbali na dadangu hapa Miss Furaha.
Ndio.
Mi nadhani nitambeba mwanafunzi mmoja.
mmoja. Wow.
Sawa sawa. Shukrani sana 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 Kelvin Shayo kwa kumvalisha mwanafunzi mmoja, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa sadaka hii ambayo mmeitoa.
Amina.
Na ndo kipindi chake hiki. Kwa hiyo ninaamini asante ya hawa wanafunzi watatu itakuwa pia tafungua mambo mbalimbali kwenye maisha.
Amina.
Nawashukuruni sana sana.